Na kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa uaminifu wake na fadhili zake kuyatetea na kuyapigania maisha yetu kuanzia wiki hii kuanza mpaka leo inaisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na jioni ya leo tutajifunza somo linalosema sifa tano za Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa tano. Apewe sifa sana. Sifa tano za Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio kwamba anazo tano tu, ila kila sehemu ya Biblia, kila sehemu ya neno la Mungu unaposoma yaelezea sifa za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ila hapa nimejaribu tu kuzileta hizi tano ili tupate kuziangalia, na katika hizi tano zikawe funguo au njia ya sisi kuongezewa zingine, kuzijua zingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kianza kumtazama Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu, yeye anaijua kweli yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu anaijua kweli yote katika sehemu tatu: mwanadamu, Mungu na mwovu Shetani. Ya kwa Mungu anayejua, ya kwa mwanadamu anayejua, na ya kwa mwovu Shetani anayejua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ukitulia naye Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia yapi yanayomhusu Mungu, na Shetani anaweza kukufunulia yapi yanayomhusu, ili uzidi kumepuka Shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ya mwanadamu anaweza akakufunulia ya mwanadamu ni yapi, ili tuzidi kuishi kwa upendo na umoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuanze kuangalia sifa ya kwanza kati ya sifa tano na kati ya sifa zilizo nyingi. Bwana Yesu atukuzwe. Sifa ya kwanza ni mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifa ya Roho Mtakatifu ya kwanza ni mwalimu, kutufundisha na kutuonyesha yale yote yaliyo katika neno. Hasa hapa Roho Mtakatifu kwa kutufundisha hutuongezea maarifa, hekima na habari inayomhusu Mungu. Hutuongezea hekima, maarifa na habari inayomhusu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu anatufundisha yanayomhusu Mungu na anazileta habari zinazomhusu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tunafundishika kwa maana yeye ni mwalimu aliye wa kweli. Katika kila neno la Mungu yeye anapata kujifunua na kutufundisha. Tunafundishwa nini? Tuwapo majumbani mwetu au kanisani, tujue kwamba muda wowote au saa yoyote, dakika yoyote, Roho Mtakatifu yuko tayari kutufundisha. Kinachotakiwa sisi sasa ni kujiuliza ni kwa namna gani tutamsikiliza na ni kwa namna gani tutafundishika. Kwa maana uko hapo tayari anajiandaa kufundisha au tayari anakufundisha. Kwa maana hatuko hapa kwa habari inayomhusu mwanadamu, ila tumekusanyika kwa habari inayomhusu Mungu, yaani kumwabudu. Kwa hiyo lazima tufundishwe huyu Mungu ambaye tumeacha kazi zake, kazi zetu, tumekuja kumwabudu ni Mungu aina gani? Au ya shida ulionayo lazima ufundishike ili upate kumwangalia Mungu. Hiyo shida uione si kitu, ila uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu uzidi kuzitamani kila kukicha. Kwa maana Roho Mtakatifu anapozidi kukufundisha ndani yako, unakuwa na tumaini la uzima ndani yako, unakuwa na ujasiri wa kupokea baraka zako ndani yako, unakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu na kuzungumza naye. Sikia nikwambie, hizi shida zetu si kitu, haya matatizo yetu yote leo si kitu, kwa maana yupo anayeweza kuiondoa na yupo wa kutufundisha namna ya kuishi na matatizo. Kwa maana ipo siku yataondoka, ipo siku yatatuachia. Kama ipo siku yataondoka, ipo siku yatatuachia. Ni lazima sisi leo tumwangalie Mungu, tusiangalie matatizo ili siku ikiondoka iondoke na sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunapaswa kumwangalia Mungu ili siku matatizo yakiondoka tuzidi kubaki na Mungu. Kwa maana haya yamekuja, tatizo ulilonalo limekuja, limekukuta, hivyo hivyo litaondoka, litakuacha. Kwa maana alikumbwa na wewe ile siku uliozaliwa, alikuwekwa ndani yako, ila ni mwovu shetani tu alilipanda katika ukuaji wako, katika ukuaji wetu. Mwovu shetani amepanda matatizo. Kwa hiyo lazima tufundishwe. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Angalia Injili ya Yohana. Angalia Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26, nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umeona? Yupo msaidizi Roho Mtakatifu, mwalimu. Sifa yake ya kwanza hii ni mwalimu atakayekuja kutufundisha au anayetufundisha hata sasa na kutukumbusha yote ambayo Yesu Kristo alituambia, ambayo Yesu Kristo anazidi kutuambia. Neno la Mungu kila kukicha, kadiri linavyozidi kusema nasi, ndivyo Roho Mtakatifu anavyozidi kutukumbusha yatupasayo kutenda. Kwa hiyo hakuna kitu cha kusahau, hakuna sehemu tutafika tutasema nimesahau namna ya kumtafuta Mungu, kwa maana yupo anayetukumbusha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na yupo anayetufundisha namna ya kumtafuta Mungu. Ukitulia na Roho Mtakatifu yako, mabadiliko yanaanza. Siku zote badiliko la kimungu halianzii nje, linaanzia ndani. Lazima Mungu ashughulike na ndani, lazima Mungu ashughulike na ndani yetu, ili akidhihirisha lile badiliko nje lipate kusimama na kuonekana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo lazima kila mmoja kutulia na Roho Mtakatifu. Sasa nikwambie, Roho Mtakatifu waga haitwi. Yaani wewe kwa kuyaishi maisha ya usafi na kule kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye mwenyewe anashuka, yeye mwenyewe anaingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye mwenyewe anashuka na kuingia ndani yako, anaanza kutembea nawe vile Mungu anavyotaka tutembee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tunaweza tukajifunza tunakosea wapi? Tunapokia kuna Mungu, kwani tunalia? Kwani tunapitia shida, tunapitia mateso, tunapitia taabu, wakati kipo kitu cha kutufundisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunakoseaga wapi? Unaweza ukajiuliza mwenyewe, tunakoseaga wapi wakati kipo kitu cha kutufundisha? Ni kwamba mwanadamu atulii na atafuti kutaka kusikia Roho Mtakatifu anasema nini kwa wakati. Kwa maana ya asubuhi imepita, yanakuja saizi kwa ajili ya kesho. Roho Mtakatifu saizi anasemaje? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani lazima mwanadamu atafute kujua, lazima atafute kujua. Wewe mfano mdogo, wanadamu wanasema maisha magumu, hali ngumu, lakini Mungu anasemaje? Yeye ni Mungu wa baraka, anayezidi kubariki kila kukicha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mpaka hapo tunagundua mwanadamu atulii na Roho Mtakatifu afundishwe yapasayo kutenda ili aione faida kwa chochote kile unachotenda kwenye maisha yako. Amini hicho Mungu atabariki. Kama sio kusudi lako utende, yeye atakufundisha. Hujaumbiwa hicho kitu kutenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hujaumbiwa hicho kitu kutenda, umeumbiwa hichi hapa, ili baraka za Mungu zione na kule kufundishika ufundishike na kule kukumbushwa. Roho Mtakatifu kukumbushe. Ngoja nikwambie, au jiulize, Roho Mtakatifu amekukumbusha nini juu ya maisha yako? Katika safari ya kumtafuta Mungu na kumcha Mungu, ni yapi ambayo Roho Mtakatifu amekufundisha na umeandika mahali? Bwana Yesu apewe sifa sana. Au ni siku gani unasoma neno la Mungu akakufundisha kwako, akakukumbusha kupasa kutenda? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna kukumbushwa yote. Kwani kukumbushwa, yaani ile kazi Yesu Kristo aliyoifanya inawekwa ndani yetu, inakumbushwa ndani yetu, inadhihirishwa ndani yetu. Mungu hakufichi kitu. Mungu hakuna chochote anachotuficha, ila kafunua yote, kaweka zaidi yote. Ni mwanadamu tu kutulia na Roho Mtakatifu ili akumbushwe. Hata wakati Yesu Kristo anaondoka, Anapaa, alisema nini? Lazima nifundishwe. Tunajua kauli yake ya mwisho pale msalabani imekwisha. Sasa lazima Roho Mtakatifu anikumbushe, anifundishe ni kwa nini ile kauli iliongelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Muda mwingine tunazidi kupitia tabu, mateso, ni kwamba hatumruhusu Roho Mtakatifu atufundishe, na hata akitufundisha atukubali kupokea ukweli. Anaweza kukufundisha unapaswa kutubu au hilo jambo acha, lakini unaona sasa mimi nikiacha nitaishije? Kumbe kule kuacha ndio uzima wako, ndio kuishi kwako, ndio baraka zako, ndio kuinuliwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hapendi mtu angamie. Bwana Mungu anaacha vyote. Mungu anaacha vyote, anashughulika na sisi, anaandika na sisi kama tulivyoona siku ya Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anatumia uwezo mkubwa sana na nguvu kubwa sana kuhakikisha maisha yetu kila siku yanakuwa salama mikononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna kufundisho yote, kuna kufundisho yote tayari ni mwalimu. Yaani kwa nini mimi nisitaki kufundishika? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpaka leo nimefundishika nini ambacho Roho Yesu Kristo akisimama sasa hivi anaweza kupima na mimi na uwezo kusimama mbele zake kwa sababu nilifundishika katika haya na haya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuiangalie sifa yake ya pili kati ya zilizo nyingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakuwa naandika naye atazidi kukufundisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifa yake ya pili ni msahishaji au mrekebishaji. Roho Mtakatifu sifa yake ya pili ni msahishaji au mrekebishaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pale inapobidi sisi kusahihishwa na kurekebishwa, yeye anaichukua hiyo nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye anaichukua hiyo nafasi, haijalishi ni kwa ukali au kwa upole, lakini tunajua mwisho wa yote ni upendo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata kama naiona adhabu sasa hivi, lakini mwisho ile adhabu ni upendo. Katika kule kusahihishwa, katika kule kukosolewa, mwisho wa siku ni upendo. Yaani Roho Mtakatifu anatupenda, hatuachi tuangamie, anatusahihisha katika mambo yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika yale aliyoyatenda yote Yesu Kristo, na tunaingia kutenda tunakosea, anatusahihisha. Na katika jinsi au namna ya kuishi dunia, kuishi ulimwengu, anatusahihisha. Lakini mwisho wa siku ni upendo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwisho wa siku ni upendo. Hata sasa hivi hakutamkia hukumu, lakini amini, mwisho wa siku kuna upendo. Mwisho wa siku kuna mlango wa kutoka katika ile hukumu. Kwa maana sisi tunatii, tunakubali Bwana Mungu, kweli nimekosea, nahitaji marekebisho. Mwisho wa siku kule kutii kwangu, kukubali kwangu, Mungu anakuja anaiondoa ile adhabu juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anakuja anaondoa kile ambacho kilipaswa kinihukumu, Mungu anageuza kinakuwa baraka. Nimekubali kurekebishwa, nimekubali kusahihishwa, ili nizidi kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili nizidi kutembea na Mungu. Kumbuka Jumapili tulivyoangalia, kama ulikuwa unafikiri unanielewa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shetani alitupwa na anatembea na sisi, kwa hiyo lazima tutembee na Mungu. Kwa muda mwingine shetani ataachilia roho ya utengano au roho ya uharibifu au roho ya uasi. Lazima Mungu aje kutusahihisha kwamba hatutokani na shetani, ila tunatokana naye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Upendo wa Mungu unadhihirika ndani ya Roho Mtakatifu. Upendo wa Mungu unadhihirika ndani ya Roho Mtakatifu pale unaposahihishwa, pale unaporekebishwa. Yaani pale upendo wa Mungu unauona. Yaani kabisa kweli hichi kitu mimi nilikosa. Kabisa hichi kitu mimi nimefanya. Lakini inakuja hukumu, mwisho wa siku hukumu inaondoshwa. Kwamba ni upendo nimeuona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Labda ilikuwa ni ajali, niangamie, lakini mwisho wa siku mkono wa Mungu unanitoa. Mungu ananitoa katika uharibifu. Ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa tunapata matunda yake. Twende kwenye Ibrania 12:6. Ibrania, waraka wa Paulo mtume kwa Ibrania sura ya 12 mstari wa 6.
Nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. 12 mstari wa 6 wa mstari 11. Mstari wa 11. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwa waletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Alafu tena katika mstari wa 6 anasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi, naye umpige kila mwana amkubalie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mwisho yote ni matunda ya haki. Mwisho yote ni matunda ya haki. Sasa matunda ya haki unayapataje? Yaani umekosa, umestahili hukumu, lakini kuna matunda ya haki. Unayapataje matunda ya haki? Angekuwa ulitakiwa upate hukumu ulikuwa una haki, ila unayapata matunda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kwa kule kukubali kurekebishwa na kusahihishwa, tayari ninapata matunda ya haki, ninakubalika mbele za Mungu. Kwa maana sikutaka kwenda mbali na Mungu, sikutaka kumkimbia Mungu, wala sikutaka kumpinga Mungu kwa chochote, ila nilikubali makosa yangu, nilikubali uovu wangu, naye Mungu anaruhusu, anaachilia matunda yake. Kwa mpaka hapo unaona, yaani mwanadamu maisha yake yote yamewekwa kuwa mazuri. Mpaka hapo mwanadamu kawekwa kupiganiwa tu na Mungu kila muda, kila wakati. Yaani Mungu anajihusisha, anasumbuka na mambo yetu, wala hatulii. Sawa sawa na Isaya 62 mstari wa kwanza, hatulii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila saa, kila wakati anasumbukia kuishi kwetu, anasumbukia maisha yetu. Sasa sisi tunatakiwa tuzidi kumwangalia, tuzidi kuhakikisha huyu Mungu aliye ndani yetu anazidi kuongezeka ukiutendaji kazi ule uwezo wake, nazidi kumfahamu Mungu niliye naye, nami nazidi kujua namna ya kumpendeza, nami nazidi kujua namna ya kuchukuliana naye, na wakati huo nazidi kujua namna ya kufundishika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nazidi kujua namna ya kufundishika, moyo wangu vile unavyofundishwa, nami najua namna kuzidi kunyenyekeza kwa Mungu. Kwa maana kila Roho Mtakatifu anapojifunua kutufundisha chochote, kinachotakiwa kufanya ni kuchukua moyo, kuunyenyekeza, kuupeleka kwa Mungu. Kwa maana kwake kuna fadhili, kwake kuna rehema, na kwake ndo kuna uwezo wa kila aina. Kwa uzima wetu ni kwa Mungu. Chochote kile ambacho ni chema ni kwa Mungu. Kwa hiyo kadiri tunavyofundishwa lazima tutoke, twende mbele, tumfuate Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hata hapa tunafundishwa, tunafundishika, lazima tuinuke. Lazima tuinuke, lazima tumfuate Mungu kupitia neno lake. Lazima tuzidi kujikita ndani ya Mungu. Lazima tuzidi kujikita ndani ya ufahamu wa Mungu. Yaani chochote kibaya hata kikitokea kikute tayari tumehifadhiwa au tumejihifadhi vilindini mwa damu Yesu Kristo. Alafu Mungu akasema nacho hivyo hivyo ilivyo, yaani hivyo hivyo ulivyo, inuka, nenda mbele za Mungu. Mungu anakuja kwako, nimefundishika, nina madhaifu haya na haya, huo unanijua, lakini kwa maana una uwezo na nguvu, madhaifu yangu si kitu ya leo, ila kesho ndo kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana maisha ya leo yanapita, yote yanapita na fali zake, kila kitu kinapita, ila neno la Mungu halipiti. Na Roho Mtakatifu atufundishi nje ya neno, kwa maana tunakumbushwa. Kama tunakumbushwa, anatufundisha ndani ya neno la Mungu, ndani ya mipaka ya neno la Mungu ambayo linanizungumzia mimi, linakuzungumzia wewe, linamzungumzia shetani na linamzungumzia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana ipo hukumu, ipo hukumu inakuja. Saa ya hukumu imewekwa tayari kwa ile siku ya hukumu. Hasa kabla hukumu haijafika, lazima sisi tuwe salama mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kabla saa ya hukumu haijafika, lazima tu tumeongozwa na Roho Mtakatifu na kufundishika. Ngoja nikwambie, huu wakati utapita, huu wakati utapita. Zitakuja nyakati nyingine ambazo unatakiwa uishi kwa leo, yaani kwa haya ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha, kumbe tutakuja tuishi kesho. Kwa nisipoisumbukia leo, Bwana Yesu apewe sifa sana. Nisipoisumbukia leo ndani ya neno la Mungu, kesho yangu haina maana yoyote, haina msingi wowote. Lazima tupate kujenga msingi Kukubali au kuendelea kufundishika. Sifa ya tatu kati ya tano. Bwana Yesu apewe sifa sana, apewe sifa sana. Na zile zilizo nyingi. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kule Mungu anakotaka tufike. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa kule Mungu anakotaka tufike. Mungu anataka ufike mahali, Mungu anataka nifike mahali. Tayari tushakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa kuna mahali tunatakiwa tufike, na Roho Mtakatifu ndio wa kutufundisha, kama tulivyoangalia siku ya Ijumaa kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 2 nafikiri mpaka wa 3. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwamba tumewekwa, ila safari yetu ni moja kwenda mbinguni. Kwa Roho Mtakatifu anakuja kutuongoza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu anakuja kutuongoza mpaka kule Mungu anakotaka uishi. Ufike, uishi, ukutane ana kwa ana. Roho Mtakatifu ni wa kutuongoza. Yaani kwa hiyo, sisi leo tuna uhitaji mkubwa sana wa kumjua Mungu. Tuna uhitaji mkubwa sana wa kumfahamu Roho Mtakatifu. Tuna uhitaji mkubwa sana wa kumfahamu Yesu Kristo. Hatuna muda wa kucheza. Hatuna muda wa kucheza hata sekunde. Yaani kila saa, kila wakati tuna uhitaji. Sasa uhitaji wetu unakamilishwa vipi? Tumeupataje? Unatimiaje? Sasa ndio naweza nikapata lakini ni kidogo, kumbe nataka ukamilike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano mdogo, shida yangu, shida yangu. Tunaomba, tunajua hapa tangia mwaka umeanza, Mungu anakusini ponye katika hii shida, katika hii hali. Sasa Mungu anachokifanya, anachia uponyaji kidogo kidogo. Yaani jana kaachia uponyaji kidogo, leo uponyaji kidogo. Kusudi lake akujenge katika kila uponyaji unaoachiliwa, anakujenga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kesho anakuja na kujenga. Mwisho wa siku ni ukamilifu wa kimungu unatulia ndani yako. Sasa ule ukamilifu ukitulia ndani yako, ndivyo unavyozidi kujua Mungu ni wa aina gani. Kwa maana kila siku kwenye maisha unaliona badiliko. Sio la siku moja tu, ila kila siku kwenye maisha unaliona badiliko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hasa mabadiliko hatuwezi kuyaona pasipokuwa na Roho Mtakatifu anayetuongoza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitang'ang'ana kukaa Mungu aniponye, kumbe natakiwa nitembee hivyo hivyo nilivyo, na hali yangu ngumu na shida yangu ya mateso, ndivyo Mungu anakuachia uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kule kutembea na Roho Mtakatifu katika neno la Mungu ndivyo Mungu anavyoruhusu uponyaji, ndivyo Mungu anavyoruhusu baraka zake. Naweza nikawa nimekaa tu, Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie, Mungu nafunga, Mungu naomba, kumbe natakiwa nitembee naye, natakiwa nifundishe, Roho Mtakatifu anifundishe. Ndivyo Mungu ameruhusu uponyaji kidogo kidogo. Mwisho wa siku Mungu ananitaka nifike kule anakotaka, kule mpaka tufike tukiwa wasafi. Unajua mbinguni hatutoingia na madhaifu, hatutoingia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo katika ile sura ya mwisho 22, kuna mahali anasema chochote kinyonge kitoingia. Tutaenda kukuta katika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na pili kati ya mstari wa 21 ni sura ya 21 au sura ya 22. Chochote kinyonge hakitoingia kule mbinguni. Kwa lazima leo Mungu aondoe unyonge wetu, aondoe madhaifu yetu, aondoe shida zetu, aondoe magumu yetu ili tupate kuingia mbinguni. Kama tulivyoona siku ya Jumatano, hapa tupo kwa kusudi la kuingia mbinguni. Na Yesu Kristo leo ana kusudi la kutuandalia makao kule mbinguni, kama tulivyoona siku ya Jumapili kwamba shetani aliasi, alifanya vita. Kama alifanya vita, alipaharibu mahali pale na hapakuonekana mahali pake. Sasa na Ufunuo 12 mstari wa 7 na wa 8. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mahali pake hapakuonekana, kwa Yesu Kristo kaenda kupatengeneza mahali pale ambapo palibomolewa na hapakuonekana kwa ajili yetu. Kwa tunavyoishi leo, amini Mungu anakuandalia makao. Unapojishughulisha na Mungu ndivyo unavyojiandalia nafasi yako kule mbinguni. Ndiyo, tuna mahitaji mengine ya kiuchumi. Mungu atabariki, Mungu ataonyesha njia ikiwa tutazidi kumfahamu, tutazidi kumpendeza, tutazidi kutaka kutembea naye hivi hivyo ulivyo. Yaani kwa Mungu hakuna mashaka wasiwasi, ila mwanadamu ana mashaka na wasiwasi kwa maana hajui kesho yake, ila Mungu anajua kesho yake.
Naweza nikanajitabisha na najisumbua, kumbe nimewekwa kutulia naye Mungu ananilisha kwa hicho hicho unachofanya, au kwa biashara yako hiyo hiyo, hata kama unaiona ndogo hiyo hiyo, Mungu anakulisha, anakulisha na watoto anasomesha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ndani ya Mungu hatuna hasara. Au wakati tunakuja kukaa hapa hatupotezi kitu. Baraka za kimungu zinaachiliwa, zinatiririshwa ndani yako sawa sawa na uelekevu na unyenyekevu wa moyo wako mbele za Mungu. Yeye anaachilia baraka ili azidi kumwaibisha shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Azidi kumwaibisha shetani na uzidi kumwamini Mungu na kuwa na tumaini naye. Yaani sio leo tu, hata kesho unapopitia shida, unapopitia tabu, uzidi kumkumbuka Mungu kama Daudi alivyosema katika Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika hali yoyote unakumbuka mkono wa Mungu. Yaani katika magumu yoyote unakumbuka uwezo wa Mungu, na Roho Mtakatifu anakukumbusha ya kupaswa kutenda katika shida, katika taabu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kila mtu ana kusudi lake. Kila mtu ana kusudi lake, lazima ufike. Lazima kusudi lako unaambiwa litende kazi. Ndio kule kufika Mungu alikotaka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie maneno ya Daudi katika Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 7. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Zaburi ya 107 mstari wa 7. Akaongoza kwa njia ya kunyoka wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaona anasema Roho Mtakatifu anatuongoza katika njia ya kunyoka. Kuna njia ya kupindapinda, kuna njia ya mkato, lakini ni njia ya kunyoka. Hasa njia ya mkato, shortcut za kupindapinda zile zimejaa hatari, zimejaa mateso, zimejaa ziki, kwa maana tunakatisha uhai wetu. Kumbe kuna mambo tunatakiwa tuyaone, yaani kuna safari iliyo ndefu tunatakiwa tutembee, tujifunze au tumuone kila hatua Mungu ni nani. Utakatisha leo uzima ndio kule kwenda kwa mganga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unakatisha kutafuta uponyaji, baada utulie na Mungu, uvumiliane na Mungu, unakatisha unaenda kwa mganga, ndio utapata uponyaji, lakini ni ubatili, sio uponyaji wa kweli, ni uponyaji wa nje, sio katika roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kama unaenda kwa mganga, amini unaenda kupata uponyaji wa nje, sio wa nafsi, sio wa roho. Ndani matatizo yatabaki vile vile na yataongezeka, ila nje utaona niko huru, niko sawa, kumbe hakuna chochote, ni ubatili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuongoza katika njia ya kunyoka. Haijalishi Mungu leo ukimwona mchungu au kesho mtamu, Roho Mtakatifu atazidi kukuongoza. Haijalishi leo utajitoa kwa mangapi, ila utazidi kuongozwa. Haijalishi utapoteza nini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haijalishi utapoteza nini. Haijalishi kila neno leo utakuacha. Haijalishi sehemu ipi maisha yako leo utaiacha. Zile starehe ambazo kwa unazipenda, unazifurahia, haijalishi kama utaziacha, lakini kwa ajili ya kuongozwa kule Mungu anakotaka tufike tuishi, lazima tukubali. Tena njia imenyooka. Kama njia imenyooka, hapo lazima tutembee kwa tumaini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana njia imenyooka na tunapona tunapotakiwa kwenda, labda shetani anaweza akajifunua kukuonyesha utisho au hali yoyote ya kukatisha tamaa, lakini Roho Mtakatifu yupo kutuongoza, kuhakikisha tunafika, kuhakikisha kuko katika safari ya maisha yako ni njia iliyonyooka, ni ndefu. Usitake kukatisha kwa kumwacha Mungu, usichoke kumtafuta Mungu, endelea kumtafuta, kwa maana yupo wa kukushika mkono, yupo kutembea nawe, yupo Roho wa Mungu wa kutembea nawe, yupo Roho wa Mungu wa kukupa tumaini kila wakati au kila inapohitajika. Yupo Roho wa Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka juu yetu hivi leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mbingu ni ya kutamanika, Mbingu ni ya kutamanika. Ndio maana shetani leo kaja kutukomesha tusifike, lakini kwa upendo wa Mungu tayari alimwachilia Yesu Kristo Bwana wake, na bado akamwachilia Roho wake Mtakatifu kuzidi kutuongoza na kutukumbusha. Yaani kuna wakati utafika unakata tamaa, Mungu anakukumbusha hili ni aina gani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anakuja kukukumbusha yeye ni wa uwezo gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili katika kule kukata tamaa uone si kitu, yaani ile hali au tabu au mateso uyaone si kitu. Roho Mtakatifu anajifunua kukuonyesha magumu, tabu, mateso ya duniani, alafu anakuonyesha utajiri na uhitaji ulio mbinguni, au mimi na wewe tuna uhitaji. Kwa ya dunia naona si kitu, shida yangu leo naiona si kitu, kwa ajili ya uzuri wa mbingu, kwa ajili ya ahadi za kimungu si kitu naiona. Hata kama jamii itanitenga, hata kama watu wataniacha, lakini kwa ajili ya Mungu naona si kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Au hata kutembea bila mavazi mazuri, bila viatu, naona si kitu, kwa maana tayari ndani yangu ni tajiri, na utajiri wa Roho, nina utajiri wa Roho Mtakatifu na utukufu wa Mungu ndani yangu. Haya duniani si kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ila yapo yasiyo batili, yenye kudumu milele yote, na yenye kuzidi kunibariki, na yenye kuzidi kunipa tumaini la uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo lazima kila mmoja achague kuwa na Roho Mtakatifu au atamani kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yake, ili tusizidi kupitia sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na muda mwingine hasara tunapitia kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Anakuja mtu analeta misiba kibao, kumbe si chochote na kuna nini. Ila kama una Roho Mtakatifu anafunua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakuonyesha. Kwa hiyo si kitu, ila ana uhitaji wa kitu kutoka kwako, na ukishamtendea anakuacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hapo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Unaongozwa na Roho Mtakatifu kufika kule Mungu anakotaka ufike, na una uzima unalindwa. Kama unaongozwa tayari kuna ulinzi. Kwa maana mpaka tunaongozwa kuna mwovu, mpaka tunaongozwa kuna mwovu hatujui. Kwa hiyo tunaongozwa huku tukifundishwa kama tulivyoona, alafu tukilindwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana kule tunakoenda kuna faida sana. Kule tunakoenda tunaenda kumuona Mungu ana kwa ana. Kwa hiyo shetani atakuja kuturudisha nyuma, kututoa katika safari yetu, lakini kwa sababu tunaongozwa, tuna uhakika wa kufika mbinguni tukiwa wazima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Chochote kile kwenye maisha yako kitakuwa salama. Kazi, biashara, mahusiano, hata ndoa, hata familia, mikononi mwa Mungu itabaki kuwa salama. Haijalishi shetani anajifunua vipi leo, au anakushuhudia nini, au anakuonyesha nini, au kachuma nini kwenye maisha yako, atayatapika, ataachia. Kama alivyosema Ayubu katika sura 20 mstari 15, atatapika tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hatuna hasara mpaka hapo, hatuna hasara. Tuangalie sifa ya nne. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sifa ya nne ni mkombozi. Roho Mtakatifu ni mkombozi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni mkombozi. Kwa hiyo nasema Roho Mtakatifu ni mkombozi. Yaani kuna mahali labda pana hatari ila wewe hujui. Unainuka kwenda, anajifunua, usiende. Au tulia kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulia kwanza kwa dakika. Baada ya hapo unasikia bwana, mahali fulani limetokea jambo hili. Au basi fulani limepata ajali. Wewe ndio ulikuwa pale. Mpaka pale tayari kakukomboa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe unakumbuka, nilisikia ndani yangu usiende. Nilisikia ndani yangu tulia. Nilisikia ndani yangu usimjibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Yaani ile kazi Yesu Kristo bado naye anazidi kuitenda, anazidi kuidhihirisha ndani yetu. Ule uzima wa kimungu unazidi kudhihirishwa, unazidi kuachiliwa kila kukicha. Yaani mwanadamu anahitaji awaze, Au atakuja Mungu anataka nitende nini? Sio kuwaza nitaishije maisha, kwa maana tayari yupo wakipigania maisha yetu. Ni kukabidhi njia zetu, kujikabidhi, kujitiisha mbele za Mungu. Alafu Mungu nitumie utakavyo. Mimi hapa, Mungu nitumie utakavyo wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima Mungu ajidhihirishe, lazima Mungu muone. Kwa maana tumeshaona Roho Mtakatifu ni mkombozi, na sisi lazima tumruhusu. Lazima tumruhusu na msudi Roho Mtakatifu anikomboe. Aliyakuwa tayari Yesu Kristo alishatukomboa. Vipi leo na mruhusu vipi Roho Mtakatifu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima nijue, lazima tujue tutamruhusu vipi.